Hey, mambo vipi? Natumaini uko sawa na shughuli zako zinakwenda vizuri kabisa. Wiki iliyopita kama unakumbuka vizuri, tumesherehekea siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Queen Darleen na alikuwa anatimiza zaidi ya miaka 40. Watu wengi sana walishangazwa na hilo, na ile siku kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo viliongelewa. Jambo la kwanza kabisa ni kutokana na jinsi ambavyo familia ya Diamond Platnumz kitendo ilichokifanya kwa Queen Darleen, na watu wengi wakahisi kwamba huenda Queen Darleen pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz inaonekana hawapo sawa kabisa, na hii yote ni kutokana na ishu ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz aliifanya mwanzoni kabisa mwaka huu. Of course kama unakumbuka vizuri kipindi kile ambapo mama Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amefunguka kwamba Diamond Platnumz hawana uhusiano wowote kati yake yeye pamoja na Mzee Abdul. Toka hapo mahusiano kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Queen Darleen yameonekana kidogo yamepungua, na sasa hivi watu wengi sana kupitia Instagram wamekuwa wakimsema na kumsakama Queen Darleen kwamba yeye sio dada wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni nyange na Queen Darleen ni mtoto wa Mzee Abdul. Lakini ukiachana hivyo vyote ambavyo vilitokea kwenye siku ya birthday ya Queen Darleen mpaka leo, kuna vitu mbalimbali ambavyo Queen Darleen anazidi kuviposti. Kuna picha mbalimbali ambazo bado anaendelea kuziposti kutoka siku ya birthday mpaka leo. Kuna picha mbalimbali ambazo anaendelea kuziposti Queen Darleen. Sasa hivi Queen Darleen ana mtoto mmoja na ndiye mtoto wa pekee kabisa ambaye Queen Darleen anaye, na ni jambo ambalo watu wengi wanasema kwa ule umri Queen Darleen at least angekuwa na watoto wawili, at least angekuwa na watoto watatu na hata wanne, lakini Queen Darleen ameamua tu kuwa na mtoto mmoja mpaka sasa hivi ambaye aliweza kuzaa na Isaka, na Isaka na Queen Darleen sasa hivi inaonekana hawako pamoja katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa leo hii kuna vitu ambavyo Queen Darleen amevifanya na kila mmoja anashangazwa sana na kile kitendo ambacho Queen Darleen anakifanya. Huu ni mwonekano mpya kabisa wa Queen Darleen ambaye hatujamzoea. Queen Darleen mara nyingi sana watu wengi wanasema kwamba ana pigo za kiume, yani jinsi ambavyo anavaa na vitu mbalimbali vinafanana kidogo na wanaume, lakini namna ambavyo Queen Darleen amejibadilisha sasa hivi, watu wanasema hata mume wake ambaye alimwacha anaweza kurudiana na Queen Darleen kutokana na mwonekano ambao sasa hivi Queen Darleen ameonekana nao. Siku ya jana kuna picha mbalimbali ambazo Queen Darleen ameweza kuzipiga na kuzitupia moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na hizo picha ndizo ambazo zimeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Watu wanasema huyu ni Queen Darleen huyu huyu au ni nani? Mbona anaonekana kama binti na haonekani kabisa kama ana umri wa miaka 40, kwa sababu ukitazama hizo picha Queen Darleen anaonekana ni binti mdogo kabisa, ni binti wa miaka 28 mpaka miaka 35. Lakini ndo hivyo, umri umeenda, ila picha zake zinazidi kuwa konki, zinazidi kuwa fire kabisa. Utatazama kwa makini hizo picha na watu wamesema sasa hivi Queen Darleen akiendelea kujijali namna hii, akiendelea kujitunza namna hii, itakuwa ni rahisi sana Queen Darleen kumpokonya mwanaume yule mke wa kwanza kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Sabra. Sabra na Queen Darleen ni wanawake ambao walishare bwana mmoja, lakini baadaye mume wa Queen Darleen Isaka akaamua ni bora arudi kwa bi mkubwa na aweze kuachana kabisa na Queen Darleen. Hata kwenye siku ya birthday ya Queen Darleen hatujaona jambo lolote ambalo Isaka amelifanya kwa Queen Darleen, na hii ikaashiria kabisa kwamba wawili hawa wametengana kimoja kabisa, yani mazima kabisa. Lakini ndo hivyo, sasa hivi Queen Darleen anajitahidi sana kujirudisha katika muonekano wake mzuri, na of course kama ambavyo unajua alikuwa katika issue nzima ya malezi ya mtoto na nini, hivyo alikuwa amejiachia sana, lakini sasa hivi ameamua kurudi kwenye kupendeza, ameamua kurudi kwenye ubinti, ameamua kurudi kwenye kujipendezesha zaidi yeye kama yeye. Basi tazama kwa makini hizo picha na unahisi kweli Queen Darleen akiendelea na namna hii, namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anajijali, unahisi anaweza kupata mume mwingine au unahisi anaweza kurudiana na Isaka yule yule? Kwa sababu leo hii Isaka akiingia Instagram na kukutana na picha mbalimbali ambazo zinamuonesha Queen Darleen akiwa katika muonekano mzuri, na tumaini kabisa Isaka anaweza kushawishika na anaweza kurudi tena kwa Queen Darleen. Lakini pia ukiachana na sura pamoja na muonekano wa Queen Darleen peke yake, Kuna vitu vingine ambavyo vimegundulika na vimeshtua watu wengi sana. Hebu tazama hizi picha kwa makini kabisa na utakuja kwenye swala zima la hips pamoja na shepu ya Queen Darleen, namna ambavyo inazidi kubadilika hadi watu wanajiuliza unavaa nini au unatumia nini? Mbona Queen Darleen wa kipindi kile alikuwa tofauti kidogo na Queen Darleen wa sasa hivi ambaye anaonekana ni mwanadada mwenye shape nzuri, mwanadada mwenye shape ambalo lina mvuto kabisa ukilinganisha na Queen Darleen wa siku za nyuma. Basi hapo chini ni kuachie uwanja wako uweze kutoa comment yako yoyote kuhusiana na mwonekano mpya kabisa wa Queen Darleen ambao ameonekana nao hivi karibuni, na watu wengi bado wanajiuliza maswali mbalimbali, mbona imekuwa ghafla namna hii Queen Darleen ameamua kujibadilisha na kuwa na mwonekano mzuri namna hii. Basi asante sana, naomba hapo chini uweze ukaandika comment yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Nikuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Asante sana, usikae mbali nasi, tunatupia habari muda wote. Cha muhimu ni kukaa karibu na kuminya notification bell kwa habari mbalimbali. Asante.